Rayvanny Vanny Boy amemjibu Baddest 47 kuhusiana na kuwatuhumu yeye pamoja na Harmonize kuwa wameiba wimbo wa Sensema. Sasa Rayvanny amekwenda kwenye peji yake ya Instagram kwenye Insta story na kuweka ujumbe ambao unasomeka kwamba "To my homeboy Baddest, unajua vile nakukubali na hatujawahi kuwa na tofauti hata mara moja. Speaking about Sensema, wewe unajua ukweli, huu wimbo tuliandaa mimi na Zombie na tukatamani uwe sehemu ya wimbo huu na ukatumiwa, ila nilisubiri mrejesho bila mafanikio na sisi tukaendelea na project. By the time umemaliza, sisi tuko na plani zingine kabisa. Mbali na hapo, timu yangu walikupigia na wakakuambia nini kinaendelea. Na shangaa imekuwaje hadi mambo yamefika huku. Pengine haikuwa riski upande wako, lakini sisi watoto wa nyumbani tushafanya kazi na sio mwisho kufanya kazi zingine. Siji ya My Sis Zuchu niliimba, lakini kwenye wimbo sipo. Hiyo ni kawaida sana kwenye muziki, kuna nafasi ya miziki mingine, we family." So hapa anamjibu, kumbe hii ngoma Rayvanny na Zombie ndio ambao waliiandika kwa mujibu wa maelezo ya Rayvanny. Na hapa Rayvanny anasema kwamba wao ndio ambao walipanga kumshirikisha Baddest 47. Kumbe Baddest kwa maelezo haya ya Rayvanny, yeye alikuwa ameshirikishwa tu kwenye huu wimbo. Na wimbo ni wa Zombie pamoja na Vanny Boy Rayvanny. So anasema haoni kama kuna haja ya kuendelea kugombana, ila anashangaa kwa sababu walisubiri sana mrejesho wake kwa maana ya Baddest kuingiza verse kwenye hii ngoma, ila alichelewa. So Rayvanny akaamua kufanya mipango mingine, na timu ya Rayvanny kwa maelezo yake anasema walimtafuta Baddest 47 kumueleza kile ambacho kinaendelea. So hata Rayvanny naye haelewi kwa nini pengine jamaa ameamua kuja na haya mambo kwenye mitandao ya kijamii wakati ukweli anaujua. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho amekiongea hapa, labda hakuna mtu aliyekuwa anajua kuwa Rayvanny kumbe aliimba kwenye Siji ya kwake Zuchu. Ni ngoma ambayo imetoka hivi karibuni. So kumbe kulikuwa kuna verse ya Rayvanny humo ndani. Sasa nini kimetokea? Imekuwaje ameondolewa, amefutwa, verse imetolewa ama nini kime happen? Hayo hayafahamiki so far, lakini anasema Rayvanny ukielewa maelezo yake hata hajamind, ni swala la kawaida sana kwenye muziki na ni vitu vya kawaida. So haya ni majibu ya Vanny Boy kwenda kwa Baddest 47 baada ya Baddest kuwatuhumu Rayvanny na Harmonize kuwa wameiba wimbo wake wa Sensema. So kwa maelezo ya Rayvanny, wimbo haukuwa wa Baddest 47, wimbo ni wa kwake yeye na Zombie, na Baddest walitaka tu kumshirikisha, lakini jamaa akachelewesha verse ama alichelewa ku respond kuifanya hiyo project mapema, na Rayvanny pamoja na Zombie wakaamua kufanya mipango mingine, au sio? So ndio hivyo, haya ni maelezo ya kwake Vanny Boy. Umemsikia pia S2 Keys naye amesema vile vile, na mambo yako hapa. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get